إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza niwahusie na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na liitwalo taqwa Allah, kuweka mipaka baina yetu na yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifanye ila yale Mungu alituamrisha na tuache yale Mungu aliyotukataza, na hapo ndipo penye kufaulu kwetu hapa duniani na kesho akhera. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika huyo ndiye aliyefaulu. Ndugu zangu, ufisadi wa wanadamu leo ndio mada yetu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba wanadamu wote kwa lengo moja tu, wamtumikie Allah azza wa jalla. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaeleza wazi wazi kwamba wale watakaoishi kwenye yale maisha watakaopewa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa vile Mungu anavyotaka, wakawa ni watumwa wa Mungu kikweli, basi hao tutawalipa maisha mengine ya furaha ya milele na watafaulu. Na wale watakao kwenda kinyume na yale malengo, waamue kuwa watumwa wa nafsi zao au kuwa watumwa wa chochote kingine, lakini wasiwe waja wa Mungu. Hatimaye wajiamulie kufanya wanaoyataka, na hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amewaahidi maisha mengine, lakini adhabu. Kwa hiyo hapa duniani ni baina ya makundi mawili: kundi la watakao tii amri ya Mwenyezi Mungu, Hizbullah, ala inna hizballah humul muflihun, na kundi la pili ni hizbu shaitan, kundi la shaitani, yeye na wanafunzi wake na wafuasi wao, wa humul khasirun, na wao ndio watakao khasirika kesho yaum alqiyama. Kwa hivyo katika hii dunia makundi mawili haya hayatoisha, yataendelea tu, na kutakuwa na mapambano baina ya kundi ambalo limetambua kwamba ni waja wa Mungu na wamesimama imara, sio tu kulitekeleza hilo, bali na kujaribu kuita na wengine pia wawe waja wa Mungu, na baina ya kundi lingine ambalo lilikataa na hatimaye wakawa wamesimama kuwapinga wale na kutaka wao kuita watu katika yale ya ufisadi na ya uharibifu kwa hali na mali. Na nguvu zote mbili hizi zinashindana, yaani watu hawapumziki usiku mchana, kila mmoja anafanya juhudi juu ya lile analolilingania. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma manabii kuwaletea hawa wanadamu Na kuwakinaisha wale waliomkataa Mwenyezi Mungu kwa kuwaletea miujiza ya wazi, miujiza ya hisi, wanaona kwa macho yao. Wako waliokubali na wengi walikataa pamoja na miujiza. Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza, akawaangamiza ili iwe ibra kwa wengine watakaokuja. Na bado wakaja wengine wakafanya na mengine, wakaletewa tena miujiza mingine na wakakataa hivyo hivyo, ikaenda mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya katika suratul Isra, Mwenyezi Mungu asema, wama mana'na an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Jambo ambalo limetuzuia, Mungu anasema limetuzuia sisi kuteremsha tena miujiza ni kwa sababu wale waliotangulia waliletewa na wakapinga, waliletewa na wakapinga hiyo miujiza. Kisha Mwenyezi Mungu akataja hasa, wa ataina thamuda naqata mubsira, tuliwaletea ahlu Thamud ngamia. Si ngamia wote huzaliwa, alitoka tu kwenye jabali Sheikh, dude la ngamia, iwe ni miujiza kwao. Wallahi walimuua. Fadhalamu biha, wakadhulumu kupitia huyo ngamia ambaye ni miujiza ya Mungu. Mwenyezi Mungu mwisho asema hatutumi miujiza na hizi alama ila ni kutaka kuwahofisha wanadamu. Haya maneno Mwenyezi Mungu waambiwa Makuraishi, ikiwa wale tumewaangamiza nyinyi hatuwaletei tena miujiza, maana hatutaki kuwaangamiza, tunataka hii risala ya Mtume Muhammad tulichukua ahadi itaendelea, maana yeye ni wa mwisho huyu. Sasa tukiwaangamiza nyinyi kutabaki nini? Na hiyo ndio imewafanya wanadamu kwa ujasiri walionao kutoogopa, leo wanaendelea kuleta uharibifu katika hii ardhi. Manake inayoendelea leo ni uharibifu. Nani alidhania kuwa haya yanayoendelea LGBTQ na mengine yatapigiwa debe namna hii? Lakini hapa kuna mambo yataka watu wafikirie, tutakuja kuzungumzia. Nataka tu kueleza Allah subhanahu wa ta'ala ametumia mbinu zote kuzungumza na akili za wanadamu. Unajua mwanadamu kwa nini hulaumiwa? Mwanadamu hulaumiwa kwa sababu wewe ulipewa akili. Ile akili uliyopewa sio bure, ifanye kazi. Maana ya akili ni kwamba wewe uweze kupambanua baina ya haki na batil, la sawa na lisilokuwa sawa, kisha ukaongezewa manabii, aya za Mungu zote kukuweka wewe sawa. Maana saa ingine weza kuwa wewe hujui labda linalofaa na lisilofaa, licha ya akili, lakini ukawa watakuongezewa labda maneno ya Mungu, ukaambiwa bana, hili halifai na madhara yake ni hii, haya yanafaa na faida yake ni hii, yote sababu ungekuwa huna akili wewe, hata hii dini yetu na hizi sheria za Mwenyezi Mungu hazikulazimu wewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema rufia alqalam, kalamu imeinuliwa juu ya watu wangapi? Watatu. Mmoja wao ni yule mwendawazimu, mpaka akili irudi. Wewe ukiwa mwendawazimu leo, kalamu yako imeinuliwa, hufanyi lolote ukaandikiwa thawabu, huachi lolote ukaandikiwa dhambi. Wewe ni mtu upo tu, utasubiriwa mpaka ukipata akili, kalamu itaanza kufanya kazi. Lakini sisi wengine twahukumiwa kwa unalolifanya wewe. Kwa sababu gani? Sababu tumepewa akili. Lakini leo wanadamu namna tunavyoishi ni yale Mwenyezi Mungu aliyozungumza kwenye Qur'an. Hakika tumeuandaa, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins, tumeuandaa jahannam kwa ajili ya wengi majini na wanadamu. Lahum qulub, wana nyoyo, wana akili, la yafqahuna biha, lakini hawazitumii. Kwa hivyo kuonyesha kwamba kuwa na akili peke yake sio hoja, lazima ifanye kazi ile akili. Walahum a'yun, wana na macho lakini hawaoni, wana na masikio lakini hawasikii. Mungu asema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bal wao wamepotea zaidi. Kwa nini wapotee zaidi na ni wanadamu? Kwa sababu mnyama atakalolifanya hawezi kulaumiwa sababu hana akili. Lakini mwanadamu lazima awe ni muovu kumliko mnyama, sababu yeye amepewa chombo cha kufikiria ambao ni akili, na hakuitumia ile akili yake, ndipo akawa ni muovu hata kumliko mnyama. Mungu alitaka kwenye Qur'ani aya zake zote, mwisho akasema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu nyinyi wenye akili.
Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwenye Qur'ani, walillahi mulku samawati wal ard, Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Allah ndiye anamiliki vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah ni muweza wa kufanya lolote analolitaka. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautiana usiku na mchana, la ayat, kuna miujiza hapo, kuna alama, liqaumin, la ayatin liulil albab, kwa watu wenye akili. Kina nani hao? Alladhina yadhkuruna Allah, wale wanakaa wanamkumbuka Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qiyaman, wakiwa wamesimama, wa qu'udan, wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, wakiwa wamelala, yani muda wao wote wanamzingatia na wanajua yupo Mungu na wanamtaja na wanamkumbuka. Huku mwisho wanasema nini? Rabbana ma khalaqta hadha batila. Wayatafakkarun, wanafikiria katika kuumbwa mbingu na ardhi, wanafikiria. Mwisho wanapata jawabu, wanasema Mola wetu hujaumba kwa upuzi hivi vitu, lazima kuna malengo. Faqina adhaban nar, tuokoe na adhabu ya moto. Wameshakubali kuwa waja wa Mungu. Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, wewe ndio unafaa kuabudiwa, tumekuwa waja wako, watumishi wako. Kwa hivyo ndugu zangu, tukieleza haya tushapata jawabu kwamba hata hawa wanaong'ang'ania kupambana na Mungu wameatil, wameharibu akili zao. Zile akili zao hazikufanya kazi itakiwavyo. Sababu kuna mambo mengine, kwa mfano, huwa hayahitaji wewe upewe aya. Fitra, yale maumbile ulioumbwa na Allah, unajua tu kwamba no, this is right na hii ni wrong. Akili peke yake, yani la kuwa mume ni mume na mke ni mke, hili kweli mwahitaji aya? Iwe leo yote ni sawa, mimi ni mwanamume lakini naweza kuwa mwanamke. Ghair maaqul. Anayezungumza hivi ni mtu hajatumia akili yake. Vipi mume awe mke? Vipi mke awe mume? Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam na Hawa, kisha batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, watu wakazaana kutoka kwa mume na mke, wakawa bila. Sasa nyinyi mwaleta mawazo ya kufunga watu wasizaane tena. Atatoka wapi mtoto kwa mke na mke na mume kwa mume? Mshaati yale anayotaka. Hili lahitaji mtu awe na aya, awe na hadithi, awe ana dini ambayo anaifuata. Hii akili ya mwanadamu. Lakini kwa nini hili jambo laboreshwa, lafanywa kampeni? Mimi niulize swali moja. Hivi nyote mmekubali kwamba wale wanaofanya maandamano hawajui kwamba ushoga ama ukhanithi, haya mambo kwa ufupi LGBTQ, hawajui kwamba hili halina faida kwa wanadamu? Watakuniambia hivyo, yani hawajui wao. Ni kweli sisi tukubali hivyo kwamba eti wale waandamana, yule mwanamume anajua akiolewa yeye atazaa mtoto, hajui kwamba yeye hatozaa, ama mwanamke na mke wakizawa. Ndugu zangu Waislamu, wanajua ni upuzi, wanajua wao, wanafahamu, lakini why? Kwa nini? Hapa ndo akili zifanye kazi. Hapa kuna ajenda khafi, kuna malengo ya ndani, na wali wao ni wajinga. Kuna ajenda ya ndani kabisa. Wewe wafikiri leo China yaogopewa kwa nini? Kwa wingi wa watu. Wingi wa watu leo ni silaha. Watu wamekaa mpaka wamezeeka, shekhe, hawazai. Watu wamepanga kuzaa watoto wawili, wataendeshaje nchi? Na ikiwa sisi ndio mwisho tutakuwa hatuna watu, ulimwengu tutatawala, na sisi tunataka super power. Sisi lazima tuje na ajenda kumaliza wanadamu. Mara Ebola, maradhi Ebola, mara ukimwi, mara corona, ya akhi mukhaddarat kueneza katika miji yote, shekhe, vijana wote wakufle mbali, wameleta LGBTQ. Lengo moja tu shekhe, hadha harb. Hivi ni vita vya kimawazo. Muwe wachache nyote, musiwe wengi kuwalikoni wao, ndio wasiweze kutawaliwa. Sio eti wao hawaelewi kwamba ushoga ni upuzi, wanaelewa, Lakini wana ajenda nyingine, na mimi nawaambia kila siku, wale wapumbavu ndio wanaoliwa. Wakitaka kuuza silaha zao watamuuzia nani? Kuku? Lazima wauzie wanadamu. Tutengeneze vita hapa, tengeneza baina ya huyu na huyu, gombanisha watu, leteni watu wajidai kwamba wao ni mujahidun, hii jihad sio ni balaa, kisha wapate kuuza silaha zao. Wakiinuka wao kiuchumi, sisi tukiangamia kiuchumi, kijamii, kila kitu, hata kidini pia. Dini yetu ni dini ya kuja kuua watu ovyo, lakini zote hizi ni ajenda. Leo na wanaume tunataka haki zetu wanaume, akhi, wallahi alazim, wapumbavu. Wanajua lini mwanamke atakuwa mwanamume, lakini kuna ajenda ya siri ambayo yatakiwa watu wafungue macho na wafahamu, na lengo kumaliza wanadamu. Wametumaliza kwa Ebola hawakuchoka, kwa ukimwi hawakuchoka. Maanake Afrika wazaana, Sheikh, watu wazaana. Dini ya Kiislamu sema watu waweke wanne, watakuwa wengi hawa. Sasa tuwamalize, mwisho wankuja tulete sasa kisingizio huria, bas freedom, kila mtu awe huru, lakini malengo ni hayo. Maana mkikaa waume na mtazalini watoto nyinyi ndio mshamalizika. Huku mukhadarat zatumaliza, huku vita vatumaliza, yani ndara ndara, Sheikh, wanawake wamejazana, hakuna wa kuwaoa. Hii ndio ajenda, sio tu ati wao hawaelewi, lakini lazima watu wafungue macho. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo. Wajibu wetu ni nini kama Waislamu? Hii ndio itakuwa hutuba yetu ya pili, pamoja na kuwa hatuna tena muda. Kama Waislamu sisi ambao twalingania hii da'wa ya kheri, wajibu wetu ni kufanya nini baada ya kuwa tushaelewa? Na haya niliyozungumzia ni machache sana, lakini najaribu kuwafahamisha kwamba huu ufisadi ulio katika ardhi leo ni kwa sababu hawa watu hawakutaka kufanya taudhifu akili zao, wafuata hawa ya nafsi zao na kutimiza ajenda zao nyingine za kiuchumi ili kumaliza wanadamu duniani, ili wao waendelee kuwa masuperpower. Lakini sisi kama tuliokuja Waislamu wa dini ya haki, dini yenye kitabu cha Qur'an. Kwani nyinyi muone ile Qur'an kila siku wanasema ile istifzazi ile provoke Waislamu kila saa, Qur'an ya choma ina malengo ile akhi. Yani hata manake kuonyesha kwa muudhike tu, ionekane kama kitu hakina thamani hiki na lakini wao wanajua kwamba ikiwa hawa kwa jinsi wanavyozaana na wafuate hii Qur'ani iwe ndio mwongozo wao, hawa yahkumuna alalam kama walivyo hukumu ulimwengu hapo nyuma, wanaweza wakarudi wakawa na hizi power. Lazima tuwapige vita vya kimawazo hawa, yani iwe kwenye mashule yetu watoto wakiinuka leo, wewe ni nani ashindwe kusema mimi Mariamu Ali, mimi hata sijijui, sijamua mpaka sasa nitakuwa mke au mume hivyo yani. Kesho kutwa mwaletewa kadi, mwendapi tunajibuli bwana nani nani Mwinyi na Shehe wa wana kule, mwende muipige biriani. Hii jambo la kawaida tu yani, iwe hivyo yani, mustakbal hivi ndivyo wanavyotaka. Hasubirini Umari na Mwinyi na Shehe wazaane wazae watoto baada ya mwaka, ndio kizazi kimekwisha. Wajibu wetu ni nini? Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Sisi Waislamu tunaoita watu kwenye hii dini ya Mwenyezi Mungu, mimi naona ikiwa kuna jambo twastahiki kulifanya kwenye kuita watu kwenye Uislamu, tuzungumzeni na akili za watu, tuzungumzeni na akili za wanadamu, tusizungumze emotionally, manake ki-emotion tu, yani mtu hata akisikiza maneno yako hayaingii kwenye akili. Kama hawa wanavyokhatibu akili za wanadamu kuzipindua kwa njama zao nyingi, sisi kama umma ambao tumeletewa kitabu kwa wenye akili, liqaumin yaqilun, tuzungumze na watu na akili zao, yale tunayozungumza waelewe. Sio mfano tutakuzungumzia kuhusu uzuri wa dini yetu ya Kiislamu. Eleza uzuri wa Kiislamu tuone, tushuhudie kwenye maisha yetu, sio tu maneno tu. Ukija katika waqi hakuna lolote. Kwa maneno twaweza kupamba Uislamu wetu ni mzuri, Uislamu wetu ni dini ya uadilifu, Uislamu wetu ni dini ya kusaidia Uislamu, lakini ukija kwenye waqi hakuna chochote. Bilmithali tatadhihu almaqal, wacha niwapigie mifano ndio mtanielewa. Mfano tu, mtu anaweza akasimama kwenye mimbar akazungumzia Waislamu, Uislamu wetu si dini ya dunia, akatafuta aya zote zinazozungumzia dunia kwa uovu, After dunia mali, cheneni na mali bwana. Mtume alikuwa maskini bwana, usione dhiki bwana. Masahaba walikuwa maskini bwana, watu walikufa maskini bwana, na atakayeingia peponi mwanzo ni maskini bwana, na hii dunia ni jela kwa muumini. Ni maneno zungumzo haya yaingie vipi kwenye akili zetu? Huku mwasikia mwataka kujengewa msikiti, tujenge na nini? Na nywele. Huku mwataka madaris, huku mwataka kununuliwa makompyuta, huku mwataka kujengewa holi Waislamu, huku mwataka kusafiri kwenda umra, takwenda kwa nini? Msala. Huku watakwenda kufanya umra, huku wataka kutoa sadaka kulisha mayatima, tawalisha nini? Udongo. Ya, tuzungumzeni maneno ya kuingia watu akilini. Msitafute zile aya mkazifahamu vibaya, mkawatia mpaka wasiwasi wale wanaofanya makazi kutafuta pesa. Maana mkizungumza lugha hizi, oh, mtume alikuwa maskini, watu walikuwa maskini, maswahaba atakayeingia peponi, mwafanya mpaka wale wanaotafuta pesa duniani hata kwa njia ya halali wawe na shaka na wawe na wasiwasi. Tuzungumzeni watu maneno kuingia akilini. Maswahaba walikuwa matajiri, acheni hizi stori zenu. Maswahaba walikuwa na pesa, 6 min almubashirina bil janna walikuwa milionea wakati huo. Mtume wetu Muhammad alikhiari maisha ya kati na kati, sio kwamba alitaka umaskini, akijilinda na ufukara usubuhi na jioni, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqri wal kufr, Mola wangu najilinda na ufukara na ukafiri. Hata radhiallahu anhu Ali anasema kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufukara kuwa ukafiri. Umar ibn al-Khattab asema lau kana alfaqru rajulan laqataltu, lau ufukara ungekuwa ni mtu ungemuua. Nani atakuwa fukara? Tukitoka nje hapo tuona waqi ghaira dhalika, Sheikh, wamejazana kwenye misikiti maskini wanakaa wanaombaomba. Ndio Uislamu. Zungumzeni na watu maneno ya kuingia akilini. Umma huu si umma maskini. Kupigwa vita uchumi wetu na kulingania watu sisi maneno hayaingia akilini, kuwafanya watu waishi maskini, ndiyo imewafanya mpaka mashoga kuwa mashoga na malaya kwenda kuuza miili yao kwa sababu ya ufukara, na vijana kwenda kwenye mukhaddarat kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Kisha misikitini mnazungumza lugha za kuwaambia watu dunia mbaya, watu wasifanye kazi, ufukara, ukifa maskini utaingia peponi mwanzo. Achaneni haya maneno, zungumzeni maneno ya kuingia akilini. Hii dini yetu si dini inayolingania watu kufa maskini wala kuishi maskini. Hii ni dini, uchumi wetu ukiwa mzuri, ndugu zangu, tutatingisha ulimwengu, watu watatuogopa. Tumedharaulika kwa sababu ni maskini. Nchi zaishi kwa deni nyingi, hamuna fikra na kuleta masharii za kuinua vijana. Nyinyi mwajua kupinga tu ushoga na kupinga umalaya, ndiyo tupingeni, lakini baada dhalik ziko wapi project za kuwainua hao vijana ndio wasende kuyafanya hayo? Hamwafanyii project za kuwaozesha wala za kuwasaidia wala za kuwapa makazi. Sisi tuko kwenye kupinga, ndiyo tumepinga, kisha baada dhalik tumepinga ushoga haifai, ushoga ni haramu. Mimi nimewaambia hapa ajenda za hawa watu wanatupiga sisi kimawazo, kiuchumi, ili kutufanya maskini. Wanakuja Waislamu nao kwenye kuzungumzia watu wanazungumza lugha tofauti kabisa, kwamba dini yetu mkifa maskini ni bora, subiri wewe na muhogo wako ufe utakwenda peponi, maana ukila vizuri hapa peponi uingii. Maneno gani haya? Zungumzeni mambo. Waislamu lazima muwe na mikakati na kupanga masharii, amali, vitendo. Hawa wanapozungumza mambo yao ya ushoga hawabaki kwenye maneno bwana, hawa wanafanya vitendo. Ndio unaona watu barabarani wanatoka uchi kabisa na bendera zao zile, wanalingania na wanatoa pesa, bilioni za pesa zinatoka kuendesha hizi project zao. Nyinyi mwataka masharii zenu kwa dua, hamfanyi lolote. Kwanza wewe na masharii una wewe na masharii hata za i'lam. Watu wameleta Netflix ile, upuzi mtupu kupoteza watu. Waislamu hamwezi mkaleta Kodak yenu ya kuweza kumiliki nyinyi filamu zenu za kuweza kuhifadhi majumba yenu. Hamna lolote, nyinyi mtapinga tu hii mbaya mbaya, wala hazipingiki, maana ziko ndani ya majumba. Hatuna project zetu kama umma wa Kiislamu kivitendo. Sisi husema tu. Mimi napiga kelele hapa sasa hivi, LGBTQ haram na nini, mtu anatoka takula hana usiku, akiwekewa mkono Sheikh Sheikh, takupa milioni mimi, wewe njoo. Sio kuwa shoga tu, wewe utalingania na ushoga, Sheikh, utakuwa tajiri leo. Atakwenda. Mimi nimpe nini mimi? Mimi nimwambia kitu gani? Hakuna kaumma, kama umma hakuna project za mipango za kuinua vijana. Angalieni barabarani malao nyinyi msifikirie ati wale wanauza miili yao wale ati wote wapenda kufanya vile. Sio wote akhe. Kuna watu hawana budi wanakwenda kufanya yale. Ziko wapi mashari? Iko wapi Baitul Mali almuslimin? Matajiri zaka zao ziko wapi?
Hata wanaoomba siku hizi ndio wanajua hii dini ya Islamu ni dini ya uombaji. Haki ya Mungu. Mtu ni Mkristo atakwenda kuvaa kanzu, anajua nikivaa kanzu nitapewa tu mimi. Manake hawa mtume wao maskini, Qur'ani yao pia lingania watu wafe maskini. Basi taendelea nini sisi kisha? Kisha tokaa tukizungumza hawa makafiri wanaotupangia mipango. Ikija kwetu hakuna mipango, maneno mengi tu. Hawa watu wapanga ya akhi. Sisi tupange. Tuna vijana mashule, syllabus zao zatazamwa, wasomeshwa nini? Kila linalokuja Sheikh, ndani kuna vijembe chini huko, lakini tumefunga macho hatuoni. Tukata sisi wenyewe tu. Na kila mwaka hali inazidi kuwa mbaya. Watu hawaamki. Kubwa tulionalo sisi ni kuteta sisi kwa sisi tu basi. Kuonyeshana uhodari tu, kujibizana tena kwenye mambo ya upuzi. Mimi nitasema upuzi kabisa. Haya tupeleki mbele, hatusongeshi nyuma, miaka na miaka. Lakini kwenye miji jambo hakuna mashruu inayofanywa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah ajma'in التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. أصلح أمورنا واشف مرضانا وارحم موتانا واهد شبابنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.